Mukwala ameonyesha uwezo wake, lakini nani alimleta refari kutoka nje? Ina maana huyu viongozi wa Simba pamoja alipokutana na huyo mtu ambaye amekutana naye, wote wajiuzuru. Sisi tunaomba Mangungu ajiuzuru popote alipo, tunamuomba yule kawekwa, kama hajawekwa, kwa nini mechi leo imechezeka?
Wakati Simba inafanya vizuri, wakati Simba inafanya vizuri kimataifa, mlikuwa mmeyazungumzia haya, lakini
Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Simba. Huyo kiongozi ambaye anatuhujumu. Hatulikuwa tuzungumzie hayo kwa sababu tulikuwa tuna mechi za kimataifa, tulifocus zaidi kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunaomba viongozi, tunamtaja Mangungu, tunaomba ujiuzuru. Tunajua kabisa wewe umewekwa. Haiwezekani tarehe 15 mechi iahirishwe, tarehe 25 umekubali kwamba mechi ifanyeje, ichezwe. Wenzetu wanajiandaa na mechi, nyinyi tayari mnajiandaa na nini? Na vikao vyenu vya chini chini. Kwani
kinachowauma mashabiki wa Simba ni kukosa ubingwa msimu huu au kombe lolote ama kufungwa na wapinzani.
sisi tumekosa makombe matatu, tumekosa shirikisho, tumekosa NBC, tumekosa CRDB. Hizi ni dharau, alafu tunakuja tunafungwa na Singida. Nani katuhujumu isipokuwa viongozi wenyewe wa Simba? Kuna vitu ambavyo vinaendelea chini.
Ni kama wachezaji wamechoka, lakini wakati mnafungwa na Singida.
Sawa, tumechoka. Kwani wachezaji wako yuko mmoja mmoja, kikosi kina timu 20 ngapi? 25. Hamna mchezaji anayedai posho. Hayo ni maneno yenu nyinyi waandishi wa habari. Wachezaji wote posho zao wamelipwa. Mbona mseme mishahara waseme posho? Tunaomba viongozi wa Simba mtuangalie kwa upande mwingine, sisi mashabiki tunaumia. Watu wametoka mbali, mtu katoka mbali anakuja kuishangilia ni Simba yake.
Uliofanywa na Nguza kuleta leo timu uwanjani, watutishe.
Kwa hiyo tunaomba viongozi wa Simba kokote mlipo.
Na mimi kwa upande wangu mimi niongee tu, natokea Mbeya na kila nikija hapa Dar es Salaam mimi ni msiba, ni kupigwa au kuahirishwa. Kwa hiyo sio niongee labda kwa nafasi yangu ambayo ninayo kwa upande wa wachezaji wa Simba, mimi siwadai Simba, mimi sidai, na kwa sababu tulikuwa na msimu mgumu, sisi tulikuwa tunatengeneza timu, lakini kwa kiasi kikubwa sisi tumefanikiwa. Naweza nikasema sisi tumefanikiwa kwa sababu sisi tulivunja timu nzima.